Jamaa. Sharti la kwanza, alla yataqaddama ala imamihi, ni maamuma kutokumtangulia imamu wake, biaqibihi, kwa kisigino, au bialiyataihi, au kwa makalio yake, in salla qaida, ikiwa anaswali kwa kukaa. Yani kinachotakiwa imamu na maamuma wakishasimama, maamuma asimtangulie imamu kwa kisigino, yani kisigino chako kikawa mbele zaidi ya kisigino cha nani? Cha imamu wako. Mkiswali hivyo kisigino chako kikawa mbele na cha imamu kikawa nyuma, manake ukawa umemtangulia hivyo, jamaa haitoswihi. Lakini pia bialiyataihi, kwa makalio usimtangulie. Mfano unaswali kwa kukaa, kwa sababu inaruhusiwa mtu akishindwa kusimama basi aswali kwa kufanya nini? Kwa kukaa. Sasa kama unaswali kwa kukaa, hakikisha usimtangulie imamu wako bialiyataihi, kwa makalio. Yani mmekaa hivi, imamu akawa wewe uko mbele, yani wewe uko mbele, yeye yuko nyuma, jamaa itakuwa haifanyi nini? Haiswihi. Au bijambihi, au kwa ubavu wake, asimtangulie kwa ubavu. Insalla mudtaja, ikiwa wanaswali imamu na maamuma kwa kunini? Kwa kulala kwa ubavu. Fa insawahu, wakilingana, kuriha, ni makuruhu, yani pamekirahishwa, ni makuruhu wakalingana, yani imamu na maamuma hakumtangulia kwenye kisigino wakati wamesimama, hakumtangulia kwa makalio wakati wamekaa, au kwa ubavu wakati wamelala, ila wamelingana kwa pamoja, hiyo swala jamaa itaswihi, ila ni makuruhu tu. Ni nini? Ni makuruhu, ni karaha tu, pamekirahishwa kukua hivyo, yani kuswali kwa mazingira hayo. Wayundabu, panasuniwa takhalufuhu, kukalia nyuma, maamuma anhu, kumkalia nyuma kidogo nani imamu, yani kukalia nyuma maamuma nyuma ya nani? Ya imamu, kalila kidogo. Wayakifu, na asimame adhakaru, mwanaume, ayaminihi, upande wa kuliani. Mfano imamu wako na maamuma peke yake, au labda imamu yuko peke yake, alafu wewe ukamkuta imamu anaswali, so unatakiwa uunge pale. Sasa namna ya kuunga kama uko peke yako, una sheria tunaambiwa ni vizuri ukasimama upande wa kuliani karibu karibu. Yani sio imamu anasimama hapa, au unasimama labda mimi hapa ndo imamu. Sasa upande wa kuliani nikiwa nimeelekea kibla, ni usimame hapa karibu karibu, upande wa kuliani hapa. Usije ukaenda ukasimama wakati uko peke yako, afu ukaenda ukasimama nyuma kule. Sawa sawa, eh? Usisimame nyuma kule. We panga swafu hapa upande wa kuliani. We jione mimi niko peke yangu na yule anayeswali ndo anataka akawe imamu wangu. Basi simama hapa upande wa kuliani karibu hapa. Fa injaa akhar, akija mwingine, fa yasari, basi asimame upande wa kushotoni. Manake asimamie hapa. Kama sasa ndo nimeelekea huku, si ndo kibla kilipo? Ehe, akija mwingine yeye atasimama kushoto karibu hapa. Tofauti na ile mtu mwenziwa amesimama labda kuliani hapa, au ngoje nichukue mfano hivi nilivyoelekea ndo tuelewane vizuri. Masala ya kwanza anasema akija mtu au wako watu wawili wanataka waswali jamaa, au labda yuko imamu au yuko mtu anaswali peke yake, ila kuna mtu mwingine kaja anataka aunge waswali nini? Jamaa. Sasa namna ya kuswali hapo unaambiwa kama mko wawili, basi namna ya kupanga swafu, Unatakiwa usimame kama hapa, labda sasa ndo huku, labda nimeelekea kibla, unatakiwa usimame hapa upande wa kuliani karibu, usisimame nyuma huku, simama hapa upande wa kuliani karibu hapa. Hata ukamkuta anaswali imamu, wewe ukawa unakuja huku unataka au imamu wako, basi usije ukasimama huku alafu ndo ukasimama hapa pembeni upande wa kuliani. Sasa akaja mwingine ndo anasema fa yasari, atasimama upande wa kushoto, maana atakuja asimamie hapa. Kwa hiyo wote atalingana, yeye huyu na wa huku wote watalingana, sio asije akasimama nyuma kule, kwa sababu na mwingine anakuja anakuta mwenziwe amesimama hapa, yeye kaja ndo wa pili kama maamuma, anasimama nyuma kule. Akishasimama nyuma kule ndo anaanza kumshitua tena huyu, maana eti arudi nyuma. Wewe ukija ndo wa pili maamuma, simama pembeni hapa upande wa kushoto karibu hapa, usisimame nyuma. Halafu thumma sasa yatakaddamu limamu, kisha asogee mbele imamu, au yataakharani, au wao warudi nyuma. Kwa hiyo mawili katika hayo, lakini taratibu kwanza zianze hivyo. Mimi ndo imamu, akija mtu peke yake anatakiwa asimame kuliani hapa karibu, akija mwingine asimame upande wa kushotoni hapa karibu. Baada ya hapo, kitakachofuatia imamu aende mbele ili wale wakutane. Sasa imamu anini aende mbele ili hawa wafanye nini? Waweze kukutana. Au hakuna mazingira ya imamu kwenda mbele, labda kama umemkuta imamu anaswalia hapo, sasa huku mbele sipana huku, sio? Akienda mbele si ndo amejibana? Maana sasa uwezekano wa kusogea mbele imamu haupo. Kwa hiyo kinachotakiwa au yataakharani, au wao sasa wawili hao yataakharani watarudi nyuma, watakanyaga hatua za kurudi nini nyuma kule, afu anamwacha imamu pale pale alipo. Ndo taratibu ndugu zangu za kisomi hizi, inatakiwa sisi tunaosikiliza darasa kama hivi tunatakiwa tufanye hivyo. Hakuna kitu kibaya kama ule ushamba wa dini yako, inaonekana umesimama kishamba kweli kweli, yaani upo unaunga jamaa, lakini unavounga kishamba shamba bila ya nini, ya taratibu zile zilizo nini zilizoelekezwa. Kwa hiyo taratibu kwanza ni huo ufanyike hivyo kama tulivyoelekeza. Wa huwa afdhalu, na anasema hilo la kurudi wao nyuma ndiyo bora kulikoni imamu kunini kutangulia mbele. Wao wakisha kuwa kwenye mazingira hayo, basi wao kurudi nyuma ndiyo bora. Haya, walau hadhara dhakarani, law akahudhuria kwa pamoja dhakarani, wanaume wawili, sufa khalfahu, sufa khalfahu, watapanga swafu nyuma ya imamu. Mko watu watatu mnataka kuswali jamaa, mko wangapi? Watu watatu mnataka kuswali jamaa, au imamu mkamkuta mtu anaswali yuko peke yake. Baada ya hapo nyinyi mkawa mko wawili, mnataka muende mkamuunge yule mpate nini jamaa. Sasa tunaelekezwa kwamba kama mko watu watatu mnataka kuswali jamaa, imamu tufanye ndo mimi sasa nimeelekea kibla, sawa sawa, eh? Kwa hiyo nyinyi wawili sasa hakuna tena ule utaratibu wa huyu asimame tena pembeni hapa kuliani hapa karibu, na huyu mwingine tena asimame pembeni kushotoni hapa karibu. Kama watakuja kwa pamoja wawili, basi wao sufaa khalfahu, watapanga swafu nyuma ya imamu kule, watapanga kule. Ile kupanga mwingine hapa kuliani karibu na mwingine kushotoni hapa, ni kama watakuwa wanakuja mmoja mmoja, lakini kama watakuja kwa pamoja wote, taratibu ni wao wa nini, wapange swafu nyuma kule. Kwa hivyo mkaja watu wawili na kuendelea watatu, taratibu mkamkuta mtu anaswali na mnataka mtu huyu anayeswali hapa mpate jamaa. Kwa hiyo taratibu za kama mmekuja kwa wawili kwa pamoja na ni wanaume ninyi, Basi mpange swafu wapi? Nyuma. Naam. Wakadha hali kadhalika almar'atu, mwanamke mmoja, au nisiwatu, au wanawake wengi. Akija mwanamke mmoja akamkuta mwanamume anaswalisha au anaswali, sawa, basi mwanamke yule yeye hatosimama kama utaratibu tulivyokuwa tumeueleza mwanzoni kwamba wanaume atakapokuwa anakuja mmoja mmoja, kwamba akija mmoja asimame upande wa kuliani karibu, akija mwingine hivyo, kama tulivyokuwa tumezungumza mara kwanza. Lakini kama mwanamke atakuja mmoja na akamkuta mwanamume ndiye mwanamume anaswali, anataka aunge jamaa pale, taratibu zinaelekezwa ni kwamba yeye atapanga swafu nyuma kama walivyopanga swafu hawa walokuja wawili kwa pamoja. Maana asisimame tena hapa pembeni kuliani kama taratibu zilivyokuwa za mwanzoni kule. Yeye kinachotakiwa akishafika ni nyuma huku, akijikadiria dhiraa tatu na kuendelea, sawa sawa. Awini si watu au wanawake wengi. Kwa hivyo wakija wao taratibu ni kama tulivyoeleza, wanapanga swafu nyuma huku. Wayakifu khalfahu, wayakifu khalfahu, na atasimama nyuma ya imamu, watasimama nyuma ya imamu arrijalu, wanaume. Utaratibu wa swafu kama tuko, kuna wanawake na kuna wanaume na kuna watoto wadogo. Taratibu sasa tunataka kuswali jamaa, swafu tuzipange vipi? Ndo tunaelekezwa hapa kwamba wayakifu khalfahu, itasimama, watasimama nyuma ya imamu arrijalu, wanaume. Sawa, tuko wengi, wanawake, watoto wadogo na watu wazima, wanaume. Kwa hivyo imamu kwanza anakuwa mbele huko, afu baada ya hapo wanapanga swafu wanaume watu wazima, wanapanga swafu wanaume watu wazima, thumma sibian, kisha watoto wadogo. Baada ya swafu ya watu wazima kumalizika, inakuja swafu ya nini? Ya watoto wadogo. Illam yasbiku ila safi alawwal, lakini kama hawakutangulia katika swafu ya kwanza, yani hao watoto wadogo watapanga swafu yao baada ya swafu ya watu wazima, kama watakuwa hawajatangulia katika safu ya kwanza. Lakini wewe umechelewa ukakuta tayari washapanga swafu, ndiyo hata kama wewe ni mtu mzima, basi panga huko huko nyuma, waache wale pale mbele, kwa kuwa ndo haki yao huyo. Anasema fa in sabaku ilaihi, wakitangulia katika hiyo safu ya kwanza, fahumu wao ahaku bihi, ndo wana haki sana katika hiyo safu ya kwanza. Usije ukafika wewe shekhe umechelewa, nyi tokeni hapa, rudini nyuma. Waache watoto waswali. Lakini sio ile tunapanga watu, tunapanga pale pale swafu watu wote, alafu unalazimisha tena unaenda na mtoto wako mbele. Apange swafu nyuma huko. Wewe swafu yako kwa ni mtu mzima, panga na watu wazima wenziwe. Watoto wadogo yeye atapanga na watoto wadogo baada ya swafu ya nini? Ya watu wazima. Sio ngoje mimi atalia siona. Kuja na mtoto mdogo mara anaanza kutushawishi katika swala, kanakaa mbele huko, mara kanaanza baba si nini, kana vuruga swala nyuma kule. Kama utakakuta kametangulia kashaanza kuswali, basi mwache atangulie huko mbele. Ndizo taratibu zinavyoelekeza hivyo. Thumma nisau, kisha sasa baada ya watoto wadogo ndo sasa wanafuatiwa na wa mama, yani wanawake. Sasa wanakuja sasa wanawake. Kwa hivyo wanaanza swafu ya watu wazima, ikitoka hiyo inakuja swafu ya watoto wadogo, ikitoka hiyo inakuja swafu ya nini? Ya wanawake sasa. Watakifu imamatuhunna, na atasimama imamu wa wanawake wasatahunna, katikati yao. Na ili watu wengi wanawake wanakuja wanasali hawafahamu wasimame wapi, yani wanaswalishana jamaa wao kwa wao. Kama wanawake wana Swalishana jamaa wao kwa wao, imamu wao haruhusiwi kutangulia mbele. Anakaa katikati na yani wanapanga tu safu moja hivi, alafu imamu wao anakuwa katikati bila kutangulia wala bila kunini. Watakuwa wanamuona tu, atakuwa anawatangulia tu Allahu Akbar. Sawa sawa, lakini katika safu yao wao upangaji wao wa swafa wanapanga safu moja, lakini kama wanaswalishwa na mwanaume, mwanaume ndo anatakiwa atangulie mbele, wao wa nyuma. Lakini kama wanaswalishana wao kwa wao na imamu wao, wanatakiwa imamu wao afanye nini? Asimame katikati yao, asitangulie cha mguu wala cha kitu gani. Wa imamu al-urati, na imamu wa wanaoswali uchi. Angalia swala ilivyobanwa, yani mtu inafika mahala hata amekosa kistara, yani haruhusiwi kuacha kipindi cha swala kikamalizika, anatakiwa aswali vile vile uchi. Lakini ngapi tuna vistara tunashindwa kuja kuswali? Mtu swala imembana mtu hata kama amekosa kistara, basi kwa kuwa swala haitakiwi kuacha, usiwe ndio udhuru ule, aswali vile vile uchi. Sasa imamu wa wanaume au wa watu wanaoswali uchi, sawa sawa, ghairul masturin, ambao hawana vistara, wasatahum, nao watasimama, imamu huyo atasimama katikati yao, sawa sawa. Kwa hiyo tunapanga tu safu moja hapa na swali uchi hapa, na tunataka tuswali jamaa, tumekosa vistara sisi, basi iki kipindi hakipiti, hii ya dhuhuri hatuwezi kuiacha ikamalizika. Tunapanga tu safu moja namna hii. Kama italazimika swafu itajaa, alafu ionekane kuna swafu nyingine inahitajika nyuma, basi wale watakaoswali swafu ya nyuma wafumbe macho. Wafumbe nini? Wafumbe macho, kwa sababu huwezi kuswali kwanza, kwa sababu kwa ajili ya kuwaangalia wenzao. Yaani kama italazimika swafu imejaa na bado watu ni wengi, basi hawa watakaoanza swafu ya nyuma, kama kutakuwa na hitajio la swafu nyingine nyuma, basi kwa kuwa tunaswali uchi, sawa, bidi wafanye nini? Wafumbe macho, kwa sababu huyu mwingine akisujudu na wewe ndo huko nyuma maalim. Sasa hii swala kama utakuwa bado unayo, kwanza utacheka. Kwa hiyo bidi ufumbe macho hivi, uswali wewe kwa kufumba macho, ili jamaa iweze kwenda vizuri, lakini vinginevyo utaharibu swala. Aya, kwa hiyo imamu lurati na imamu ya wanaoswali uchi ghairul masturina, ambao hawana vistara, wasatahum, naye atasimama katikati, asitangulie hata kidogo, kwa sababu akitangulia ndo yale yale. Tufanye tena si huku nyuma tufumbe macho, akisujudu tu akianza kurukuu, oho, inakuwa ni mtihani sasa, maana hana nguo huyo. Wayukrahu, ni makuruhu, hukufuhu, kusimama maamuma munfaridan, hali ya kuwa amejitenga, anisafi, kuiacha swafu. Yaani umekuja huko umechelewa, ukakuta swafu mbele. Sasa umekuja huku na kuna nafasi huku mbele, na kuna nini? Kuna nafasi ya kuingia katika swafu, kisha usimame uswali ndani ya swafu. Ukaacha kuingia katika ile nafasi ukakaa peke yako kule. Hii ni makuruhu, imekirahishwa hivyo, kusimama mtu peke yake kule akaacha swafu ni makuruhu. Fa ilam yajid sa'atan, kama hajapata nafasi, yani umekuja alafu ukakuta swafu ime imamu huyu huku, swafu ime nini, ime mwanzo mpaka mwisho pakunani, kwa sababu tumesema ni makuruhu kusimama mtu peke yake. Sasa swafu imejaa mwanzo mpaka mwisho. Sasa maelezo ndo haya naelekezwa hapa, nitasimama wapi? Maana hamna nafasi mbele. Maelekezo anasema aharama, cha kwanza kabisa anahirimia swala ile Allahu Akbar. Kwanza unasimama hapo nyuma hapo, si pamejaa hii safu ya kwanza, unasimama nyuma hapo unahirimia swala. Hatua ya kwanza kwanza Allahu Akbar, unahirimia nini? Swala. Ukishamaliza hapo, thumma jarra, kisha tavuta wahidan, mtu mmoja.
Yaani ukishahirimia Allahu Akbar, alafu kisha unamkamata mtu unamwashiria arudi nyuma ili usimame naye, usimame peke yako. Usije ukamvuta kabla huja nini? Hujahirimia swala. Kwa sababu utakuwa umemtoa kwenye swafu kumleta kwenye kitu kingine. Kwa sababu ulivyosimama bila ya kuhirimia kuingia ndani ya swala, maana si swafu sasa hiyo. Sasa kumtoa mwenzio ni makosa, kumtoa mwenzio kwenye swafu kumleta katika sehemu ambayo kwamba sio kwenye swafu. Yaani eti umvute kwanza aje huku ndo uanze kuhirimia. Hirimia kwanza swala, Allahu Akbar. Alafu mkamate mwashirie. Kama ni msomi atajua. Kama ni ndo hivyo mtihani, shekhe hapo patachimbika. Vibaka wanakuja kuswali msikitini. Jamaa kanigusa mara ya kwanza nikajifanya kama sijasikia. Tena yani yule kwanza nikaangalia, nilivyotoa salamu tu nikaanza kuangalia simu zangu ziko salama. Sasa huu ndugu zangu ni mtihani. Lakini kama msomi akijua tu tayari anaguswa nyuma, tayari anajua aha, huyu anahitaji msaada, nirudi nyuma niweze kuswali naye, niweze kusimama swafu na yeye. Kama msomi atajua hivyo. Sasa hizi ndo darasa ambazo kama sisi tunaosikiliza hivi tunapata faida hivi. Hata ukija siku nyingine unakuja kuswali jamaa, unajua taratibu gani niendelee nazo. Kwa hiyo cha kwanza ukifika na ukakuta swafu ime nini? Imejaa mwanzo mpaka mwisho. Cha kufanya pale, simama hapo. Tena simama hapo karibu na imamu. Usije ukasimamia kule wala kule. Kuna mwingine makosa yanafanyika, mtu anasimamia kule. Ndo anaanza tena unatakiwa usimame hapa kulingana na nani? Na imamu. Alafu hirimia swala, ukishahirimia sasa ndo mvute mtu mmoja ili arudi nyuma muweze kusimama naye. Wayunda panasuniwa ayusaidahu almajruru, huyu alovutwa panasuniwa amsaidie aliyemvuta, manake arudi nyuma ili wasimame naye. Sasa ndo taaluma inatakiwa, si ndivyo eh? Ndo taaluma inatakiwa sasa. Ukishavutwa unajua kumbe huyu jamaa nataka nimsaidie huyu. Kwa hiyo kwa kuwa ni yundabu panasuma yako unapata thawabu kumsaidia mwenzio, mnasimama wote kwa pamoja katika nini? Katika safu. Lakini kusimama ile peke yako, alafu akaja mwingine atasimama huku, wewe si ndo unaanzisha swafu, kwa akija mwingine atasimama kwa huku hivi. Kwa hiyo inaenda kwa balance hivi. Nakuja hivi, mwingine kwa huku. Sio mwingine anaona upande huu umezidi tena bado anamalizia tu kwa una balance. Huyu kasimama ndo umekuja peke yako unasimama hapo, unamvuta mtu mwingine hapo. Akija mwingine kama ndo wewe sasa tunasoma taratibu zinavyotakiwa, unatakiwa unasimama kwa huku. Akija mwingine kwa huku. Akija mwingine, yani hiyo inakwenda kwa uwiano. Si ikawa upande huu. Tofauti na ile kusimama kule ndo unaanza swafu inaanza kuvutika hivi. Naam. Sharti la pili naona tutalianza siku ya kesho. Tukome hapa ili tusiwachoshe sana watu. Tutaanzia sharti la pili. Hili lilikuwa ni sharti la kwanza. Yako masharti 7 ndugu zangu yanayofanya jamaa iswihi. Kwa hivyo kesho tena. Kali ni ayalama bintikalati imamihi, ni maamuma afahamu vihamo vya imamu. Yani katika masharti yanayofanya jamaa iswihi ni maamuma afahamu nini? Vihamo vya imamu, kwamba anavotoka imamu akisema Allahu Akbar akirukuu ufahamu vile hivyo. Kwa inshallah tutaanza hapo. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kama mwanzoni mlivyoambiwa, pate maswali kadhaa mawili matatu inshallah, ili tuwape ruksa watu wakaendelee kutafuta futari na mambo mengine. Kwa hivyo masuala ya ulizo ambayo yananasibiana na tulichokizungumza hapa, mtu hajaelewa vizuri tumfahamishe hivyo inshallah. Bismillah.